De créer l'unique. Et à bord de cette barque qui longe le fleuve de l'amour, j'ai décidé de t'avoir à mes côtés. Eti, Dodo, voici votre cadeau.
Alisungi
Lisungi oya ngai mopanzi, nasosoli te Nzambe akela yo na ntina mama.
Eti na ngai nalingaka ye, botielaka Yesu miso te, akomi na ye engagé. Ah, eti na ngai
Lisungi oya ngai mopanzi, nasosoli te Nzambe akela yo na ntina mama.
mwasi na ngai ya vie. Eti na ngai nalingaka yo, olonga ya ngai motema, nalapi ndai mpo na libela. Ah, eti yeye, ah, eti yeye. Uta yokuta na la vie na ngai nyonso echange ye. Nandimi Nzambe akela yo na ntina mpo milelo esilaka ngai. Eti na ngai nalobaka yo, olonga ya ngai motema, bebe na ngai nalingaka yo, olonga esika bato ebele baeshuwa na bango.
Lisungi oya ngai mopanzi, nasosoli te Nzambe akela yo na ntina mama.
Bebe na ngai nalingaka yo, ozipa libula milelo na motema ye. Eti nalela yo lolenge nini, zwa nzembo, zwa nzembo oyo. Ah, mon amour, mama ya banana, ah, mon bébé, eti na ngai naloba, napesa ye motema na ngai yeyo. Asire nga na bolingo yango, nakozala ngai moko te. Promettre nga na bolingo yango, okolinga ngai à jamais. Eti yeyeye, comme les coqs chantent cocorico, ngai na ye na nzembo liboso ekuke ya motema na yo. Eti na ngai bebe yeyeye, balinganga ya boye te, ya eti oya ngai na yo ya lelo te, onga bebe moninga nanga mopanzi nanga koyo.
Oh amour, nakolemba te kolona oya ngai folo na motema no ekola sinya bolingo na nga mpo na yo etie.
Ah, mon bébé,
Lisolo, lisolo ya motema ya moto ya lokotanga bakomisanga esika naza lelo ye. Bazosala nyonso bayeba, bazoluka bakomprendre, bayeba nini nasala po ete nakoma esika naza lelo ye. Nazobeta lisolo, lisolo ya motema ya moto ya lokotanga bakomisanga esika naza lelo ye. Bazosala nyonso bayeba, bazoluka bakomprendre, bayeba nini nasala po ete nakoma esika naza lelo ye.
Si yo oboyaki kosunga ngai, nabundi ngai moko ti Nkolo aye kosala nga ngolu. Alors kobebisela ngai réputation te na lokuta na yo. Comme une massue, une épée et une flèche aiguë. Ainsi est un homme qui porte un faux témoignage contre son prochain.
Olio mituna miloyino question, tuna nde nalakisa yo secret na ngai ye. Olie yo yina moninga sans raison, yaka nde nalakisa yo secret na ngai ye. Olie yo kotelanga ndako ya nganga, tuna nde nalakisa yo Nzambe yambi ye. Olie yo lobaki nga nasimbakisi, yaka nde nalakisa yo secret. Baluka baluka ye yo, e Nzambe atombolinga lelo. Moto bafina bafina ye yo, tala Nzambe abimisinga lelo. Moto batia bakalo ye yo, e Nzambe abimisinga lelo. Moto libote ebwakisa ye yo, tala Nzambe atombolinga lelo. Olie yo kosela ngai makambo, pusana nalakisa yo Nzambe ya lola. Olie yo kende kotonganga partout, yaka nde nalakisa yo orphelin na sunga. Olie yo bwakela ngai maladi, yaka nde nalakisa yo bangomba na mata. Olie yo panza libala moninga, tuna ye alakisa yo Nzambe na ye. Baluka baluka ye yo, e Nzambe atomboli ye lelo. Balakela mabe ye yo, tala Nzambe atomboli ye lelo. Bafinga bayina ye yo, kasi Nzambe aponisenga lelo. Na libulu ya kufa ye yo, e Nzambe abimisinga lelo. Na libulu ya famille ye, tala Nzambe abimisinga lelo. Azeli lobi te yoyo, e Nzambe asalelinga lelo. Bayaki liboso ye, nga na ye nazwi ya ngai lelo. Basala bambula ye, oyo ngai eumeli te lelo. Azeli lobi te yoyo, tala ndenge alingi ezala lelo lelo.
Merci Jésus.
Natelemi lelo liboso ya bamama, naye kotatola oyo Nzambe asali. Nayawa lelo liboso ya eglise, nazali na témoignage ya kopesa ye. Lazalo akufa yeye, tala Nzambe asekwisi ye lelo. Bartimée lolanda yeye, e Nzambe amonisi ye. Natelemi lelo liboso ya bapapa, naye kotatola oyo Nzambe asali. Maya miso etangi, comprenez mon émotion, naye kotatola oyo Nzambe asali.
Jésus-Christ est fidèle.
Olie yo kotelanga ndako ya nganga, tuna nde nalakisa yo Nzambe yambi ye. Olie yo lobaki nga nasimbakisi, yaka nde nalakisa yo secret. Baluka baluka ye yo, e Nzambe atombolinga lelo. Moto bafina bafina ye yo, tala Nzambe abimisinga lelo. Moto batia bakalo ye yo, e Nzambe abimisinga lelo.
Tolibote bwakisa ye yo, tala Nzambe atombolinga lelo. Olie yo kosela ngai makambo, pusana nalakisa yo Nzambe ya lola. Olie yo kende kotonganga partout, yaka nde nalakisa yo orphelin na sunga. Olie yo bwakela ngai maladi, yaka nde nalakisa yo bangomba na mata. Olie yo panza libala moninga, tuna ye alakisa yo Nzambe na ye. Baluka baluka ye yo, e Nzambe atomboli ye lelo. Balakela mabe ye yo, tala Nzambe atomboli ye lelo. Bafinga bayina ye yo, kasi Nzambe aponisenga lelo. Na libulu ya kufa ye yo, e Nzambe abimisinga lelo. Na libulu ya famille ye, tala Nzambe abimisinga lelo. Azeli lobi te yoyo, e Nzambe asalelinga lelo. Bayaki liboso ye.
Usiyasikilize, songa mbele.
Wapo wengi wamerudi nyuma kwa sababu ya maneno ya watu. Wapo wengi wamerudi nyuma kwa sababu ya maneno ya watu. Wengine wamepoteza wapendwa wao, wengine wamepoteza wapendwa wao kwa sababu ya maneno ya watu, kwa sababu ya maneno ya watu. Kweli maneno yanaua, kweli maneno yanabomoa, kweli maneno yanaua, kweli maneno yanabomoa. Kweli maneno yanaua, kweli maneno yanabomoa, kweli maneno yanaua, kweli maneno yanabomoa. Vumilia, hayo yatapita tu. Vumilia, hayo yatapita tu.
Yesu asifiwe. Haleluya. Ina maana hawa vijana wetu na binti zetu, kila mmoja alikuwa huko anaishi maisha yake, anazaliwa, anaishi, hawafahamiani, hawakukomaa pamoja. Lakini kwa sababu Mungu alitaka kwamba siku ya leo waje wakusanye watu kama hawa, Mungu aliwaletaleta akapitisha njia zake alizopitisha hadi leo wametukusanya hapa kwa ajili ya muungano wa kumpa Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo hiyo ni furaha kubwa sana, ni ushuhuda mkubwa sana. Mara nyingi wengine tunajiulizaga au unaweza kujiuliza walikutana kutanaje? Aliona nini kwa yule ambacho hakuona kwa yule? Lakini ni kwamba huu ni mpango wa Mungu ambao ulikuwepo toka mimi na wewe hatujazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tutaenda kusoma pale ambapo tumesomewa kwenye kitabu cha Waebrania sura yake ya 13 na mstari wa 4. Tutaomba aliye tayari, ndugu msimamizi, kama uko tayari au mtu mwingine anaweza kusomea.
13:4 Ibrania.
Ndiyo.
Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana uasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndiyo, tumetokea kusoma huo mstari mmoja tu wa kitabu cha Waebrania, mstari wake wa 4, sura ya 13, na kutoka kwenye sura hiyo au mstari huo tutaangalia maneno mawili matatu, maneno mawili sorry, ambayo yamesemwa ni kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Amen. Haleluya. Ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Haleluya. Kwa hiyo kabla hatujaiheshimu ndoa, tunaweza tukajiuliza ndoa ni nini? Amen. Lakini kwa sisi Wakristo tunaamini ya kwamba ndoa ni mpango wa Mungu aliyowaandalia wanadamu. Amen. Ya kwamba mwanamume na mwanamke wataacha wazazi wao na hao wawili wataambatana kuwa mwili mmoja tena. Na hivyo ndio kitabu cha Mwanzo kinatuambia kwamba hao wawili wataambatana, mme au mwanaume ataacha baba na mama, naye ataambatana na mkewe, na hawatakuwa wawili tena, bali atakuwa ni mwili mmoja. Kwa hiyo tunaposema ndoa, hatusemi ndoa hizi zingine ambazo tunazisikia huko. Tunaposema kuhusu ndoa ndani ya nyumba hii, tunaongea kuhusu ndoa iliyopangwa na Mwenyezi Mungu ambayo ni kati ya mwanamume mmoja na mwanamke mmoja ambao watakuja kwa pamoja kwa kufuata misingi ya kibiblia na kuunganishwa au kuungana kwa pamoja. Na ndoa hiyo malengo yake ni ya kimilele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Malengo ya Mungu kwenye ndoa ni ya kimilele. Ina maana unapooa au kuolewa umesaini mkataba wa kimilele mpaka pale kifo kitakuja kukutenganisha wewe na mwenzio. Amen. Haleluya. Kwa hiyo neno letu la kwanza ni kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote. Haleluya. Sisi sote tumeombwa kuheshimu ndoa. Lakini hata hapa kwenye kuiheshimu ndoa tunaona kwamba Panaweza kugawanyika makundi mawili. Amen. Ni kwamba sisi sote, lakini kwenye sisi sote kuna bibi harusi na bwana harusi na kuna sisi wengine. Kwa hiyo kwa sababu bibi harusi na bwana harusi ninyi ndio wahusika wa moja kwa moja wa ndoa hii, ni lazima ninyi mtuongoze katika kuheshimu hiyo ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usipoiheshimu ndoa yako wewe mwenyewe, ni vigumu mimi ambaye ninayehudhuria tu ndoa yako kuiheshimu au kuiheshimisha. Lakini nikikuona wewe unaiheshimu ndoa yako, na mimi ni rahisi sana kuiheshimu ndoa yako, kwa sababu wewe mwenye ndoa unanipa sababu za kuiheshimu ndoa yako. Amen. Haleluya. Na kuheshimu ndoa kuna mambo mengi ambayo yanahitajika wewe uyafanye kama mwanandoa au mtu wa ndoa. Unamueleza mke wako ili ajue nini, wapi na lini utarudi. Amen. Haleluya. Kwa hiyo ule uhuru wako ule wa kusema kwamba unaamka popote unapoamka, muda wote unapoamka na kulala muda wote unaotaka kulala, kuingia nyumbani, hayo mambo yamekwisha. Unapoona wewe mwanandoa au wewe mtu mme au mtu mke upo kwenye ndoa, alafu unatoka asubuhi unaingia mida yoyote unayoingia na hakuna mtu yeyote anakuuliza ulikuwa wapi, au wewe mwenyewe nafsi yako haikusuti kusema kwamba yule mtu au mke wangu yupo nyumbani au mume wangu yupo nyumbani, nimwambie kwa nini nimechelewa. Ujue kwamba wewe ni mtu unaishi na mtu mwingine tu, unakuwa kama wa roommate. Lakini mtu uliye kwenye ndoa ni lazima unapotoka na kuingia mwenza wako ajue. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapoingia leo, hata kwenye serikali umesaini makaratasi ya kusema kwamba wewe ndio mme na wewe ndio mke. Kwa hiyo kinapotokea chochote kwako au kwa mke wako, mtu wa kwanza kuulizwa atakuwa ni wewe mme. Mke wako alikuwa wapi? Mara ya mwisho kutoka nyumbani ilikuwa wapi? Polisi, kama ni jambo la polisi, wanaanzia hapo. Sasa imagine wewe ndio mume, alafu mke wako ametoka, polisi inaanzia kwako, ukawa hujui alitoka saa ngapi, aliingia saa ngapi, na ana utaratibu wa kurudi saa ngapi nyumbani. Unakuwa hauishi kwenye ndoa, ni watu wawili mnachangia nyumba. Amen. Haleluya. Kwa hiyo uhuru wako unatakiwa uwe umeupoteza wewe, muwe na uhuru wa pamoja. Umpende mke wako, usimsababishie maumivu yoyote. Na hivyo hivyo hata kwa mke. Kwa mke pia kwenye Waefeso hapo hapo 5:22 hadi 23 inasema hivi: enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Amen. Haleluya. Unapomtii au unapotii kwamba kupitia neno la Mungu unamtii mme wako, ile kumwambia kwamba natoka naenda sehemu fulani, kwako haitakuwa ngumu, kwa sababu hautaiona kama vile unaomba ruhusa, kama anakontrole maisha yako, lakini unataka, kwa sababu tayari unakuwa na mtu mwingine ambaye anatakiwa ajue umetoka saa ngapi, unarudi saa ngapi, unakuwa unamtaarifu, unakuwa unamwambia. Ukiwa mke upo nyumbani, unatoka mida yako, unarudi mida yako, ukiambiwa mme anahitaji hiki, wewe unakuwa ni mke wa kusema kwamba una mikono, una miguu, basi unakuwa wewe hautimizi maneno au neno la Mungu kwenye Biblia la utii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utii wa Biblia Sio kwamba unatii dhambi. Amen. Sio kwamba unatii dhambi kwamba mme kwa sababu nimeambiwa mimi ni mke natakiwa kumtii, alafu akakwambia ingia kwenye gari tunaenda kumchamba fulani leo, alafu na wewe unaingia kwenye gari unaenda kumtii mme wako, unafika unaanza kutukana kutukana kutukana, tunamaliza twende nyumbani. Huu sio utii wa kibiblia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia haikwambii utii maovu. Biblia haikwambii utii unyanyasaji. Biblia inakwambia utii mume wako kwa sababu yeye ni kichwa cha nini? Cha mkewe. Na wewe mme uliye kichwa cha mkeo, sio kichwa kwamba unachukua kichwa chako cha Gustave ndio unakuwa, ni lazima kichwani kwako pawepo neno la Mungu, alafu mke wako analitii neno la Mungu lililo kichwani mwako. Amen. Haleluya. Unatii kile kilicho ndani ya mume wako ambacho amekipewa kuwa kichwa cha familia, kumwakilisha Mungu ndani ya familia yenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kundi la pili kwenye kuiheshimu ndoa ni sisi tunaohudhuria ndoa leo. Amen. Haleluya. Sisi tunaohudhuria ndoa leo ni lazima kuanzia leo ndoa tunaiheshimu. Hata kama wewe huko unasema Gustave ndo alikuwa crush wako au mke wa Gustave ndo alikuwa crush wako, lakini hiyo haikukuwa njia yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyo hakuwa wa kufanana na wewe na Gustave hakukuwa wa kufanana na wewe. Kwa hiyo yale maamuzi ambayo yamekuja leo na kuja kusimama mbele ya watu na mbele ya Mungu kusema kwamba huyu ndiye mke wangu na huyu ndiye mme wangu, kuanzia hapo ndoa na iheshimiwe na kila mtu. Amen. Kwenye kitabu cha Marko 10:9 inasema hivi: basi alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Amen. Wewe unaweza kuwa una sababu zako, humtaki mke wa Gustave au humtaki Gustave, wewe mambo, wewe wa familia ya mke ulikuwa hukubaliani, wewe wa familia ya mume ulikuwa hukubaliani, lakini Mungu leo kaunganisha. Mungu leo ameunganisha kwamba ndoa takatifu imeungwa leo. Kwa hiyo usiwe sababu ya kutenganisha kile ambacho Mungu anaenda kukiunganisha leo. Amen. Kwa sababu ukifanya hivyo unachukua laana yako wewe mwenyewe. Unaenda kinyume na mapenzi ya Mungu ambayo ameenda kuyatimiza leo, kwamba Gustave na mke wake leo watakutana na wataunganishwa, watakuwa mwili mmoja, hawatakuwa wawili tena, watakuwa ni mwili mmoja. Na wewe huo mwili usiutenganishe. Amen. Heshimu ndoa ya Gustave na mke wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunauliziwaga kwamba kama kuna chochote sema, na usiposema kufa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno letu la pili kwenye hiyo sura tumesema malazi yawe safi. Malazi ya wanandoa ni lazima yawe safi. Amen. Na usafi wa hapa Biblia inaongelea si usafi tu wa kimazingira. Amen. Ni usafi wa wewe, mazingira yako, kitanda chako unakitengeneza vizuri, chumba chako unakitengeneza vizuri, lakini pia na mwili wako uwe safi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana hapa tuliposoma inasema kwamba kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo usafi unaosemwa hapa au uchafu unaosemwa hapa ni lazima Pamoja na kitanda na miili yenu. Kwenye lugha nyingine ya ndoa, kitanda ni mwili wako wewe mwanandoa, wewe mwenye ndoa, wewe mume au wewe mke, kwamba na malazi yako au kitanda chako ni lazima kiwe safi. Unapo ya kamba iko ni lazima wewe usiwe mtu unapoamua leo, umeamua kwamba leo namleta huyu kanisani ndiyo mke wangu, namleta huyu kanisani ndiyo mume wangu, ina maana macho yako yameziba kwa wengine, macho yako yamekufa kwa wengine. Kuanzia leo mpaka hapo mauti itawakuta. Ni kwamba Mungu akikupa miaka 100 ya kuishi duniani, miaka mia ngapi ya kuishi duniani, wewe mke wako ni mmoja na wewe mume wako ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna kwenda huku kwenda kule, umekuwa ni mtu wa mwili mmoja. Unakuwa na mke mmoja ambaye huyo mke wako wa ujanani hadi uzeeni kwako. Biblia kwenye Wakorinto wa kwanza 6 na 9 inasemaje? Aliye tayari anaweza kutusomea. Tunataka tuende haraka ili tuache vipindi vingine viendelee.
Kwa kwanza wa Korinto
6:9.
6:9 inasema, Wakorinto wa kwanza, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, washerati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti. Amena.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndiyo Biblia inatuambia, inakuwa wazi kwamba wazinzi, washarati, walawiti wala wafiraji hawataingia kwenye ufalme wa Mungu. Amen. Haya ni maneno kidogo yana ukakasi, lakini kwa neno la Mungu ni lazima tuyaseme. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoingia kwenye ndoa, usiitie ndoa yako najisi kufanya mambo ambayo yako kinyume na unayoruhusiwa na Biblia. Amen. Kwa sababu unapokuwa kwenda kufanya mambo ambayo yanaenda kinyume na maumbile ya kindoa ambayo Mungu alikuruhusu kwamba wewe mke na mume mtakuwa pamoja kwa ajili Mungu ametuumba ili tuzae watoto. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndoa, tunapofunga ndoa, lengo la Mungu ni kwamba tuzaane na tuongezeke. Lakini sasa wewe ukisababishwa na yale unayoyaona duniani, unaanza kugeuza maumbile, unataka utende ndoa kinyume na maumbile, unakuwa unakiweka kitanda chako cha ndoa najisi, na Mungu atakuhukumu kwa sababu anasema wafiraji na walawiti hawataingia ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tuepukane na kuweka ndoa zetu najisi, na sisi ambao tumeshuhudia leo ni kwamba Biblia imetuasa tuheshimu hii ndoa ambayo wote tumekuja kusimama kama mashahidi, tuiheshimu, tuwasaidie hawa vijana wetu kuishi katika maisha yanayompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanandoa wengi, kuna wanandoa wao wenyewe wanatusababishia sisi wahudhuriaji kuingia kwenye ndoa zao. Unakuta wewe mme au mke unakuwa wa kwanza kumsengenya mke wako, unaweka vikao na sisi wahudhuriaji kumteta mke wako, au mke unakuja unakaa na marafiki zako unamwongelea mme wako vibaya, unasema kwa nini sijui, kwa nini sijui niliingia ingiaje. Hapana, uliingia ingia ukijua unaingia pale Na huyo ndo wako, komaa naye. Fanya kile ambacho kinawezekana kumsaidia abadilike, na wewe mme fanya kile ambacho kinachowezekana kumsaidia abadilike. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatupa mke, anatupa mwanamke. Kwa wanaume tunapewa mwanamke, alafu wewe kama mume unakuja kumtengeneza kuwa mke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna mambo ambayo huyu binti atakuja nayo ambayo hajui. Ni mara yake ya kwanza anaingia kwenye ndoa, na wewe ni mara yako ya kwanza unaingia kwenye ndoa. Kuna mambo ambayo utakuwa hauyataki. Yale ambayo unaweza kurekebisha, kaa na mke wako chini, umrekebishe, umtengeneze awe yule mke ambaye wewe unaonaga kwenye ndoto zako, kwenye picha zako, kwamba mimi napendaga mke wa hivi, wa hivi, wa hivi. Ndio huyu anakuja. Mtengeneze sasa kwa ile picha ambayo wewe unapenda awe mke wako. Ukitaka kumtengeneza mke wako awe sijui, tukipita huko tunamkuta anakuwa na manguo wa umu kwenye mapaja zako. Ukiona kwamba alikuwa anavaa vijinzi vya kukatika katika, unasema mimi hizo jinzi sipendagi. Unaanza nunua jinzi ambazo hazijachanika. Wewe na wewe ukiona sijui anavaa, unasema hiyo nguo mimi sipendi. Unaanza kununua nguo ambazo zinamfaa. Akiwa mtu wa kukesha kwenye simu, anapiga simu 24/7, wewe ni unamwambia kwamba achana kwanza na mambo ya simu, tafuta chakula, fanya hivi, fanya hivi. Mnaongozana taratibu, sio kwa kupigana, sio kwa kufokeana, lakini kwa kuongozana kupitia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaamini ya kwamba Mungu ndiye ameweka mkono wake leo ili wewe ninyi wawili muungane, muishi, muanze maisha ya pamoja. Mkono wa Mungu huo huo ulioanza leo utaendelea kuwa pamoja nanyi, utakuwa pale, isipokuwa ninyi mtoke kwenye mkono wa Mungu. Lakini Mungu akianzisha jambo aliishie katikati, ni lazima anaenda nalo mpaka mwisho. Lakini hapa katikati wewe ukijiondoa na mkono wa Mungu, ndio utaona ndoa yako inaanza kuwa uchungu, ndoa yako inaanza kuwa sijui hatuelewani, kwa sababu umeondoka kwenye mkono wa Mungu. Lakini ndoa ya Mungu ya Kikristo, baki katika misingi ya Mungu. Biblia awe mshauri wenu wa kwanza, na wale wazee wenu ambao mnawaheshimu, mnawaita kwa yale ambayo mnaweza kuyashirikisha. Sio kila kitu ndo unashirikisha baba yako au mama yako. Utamfanya mama yako amchukie mke wako au amchukie mme wako. Alafu akianza kukwambia toka tena, unaanza kulalamika, mama anataka nitoke, wakati wewe kila siku ndo unampigia simu ya huyu mwanaume yuko hivi, huyu mwanaume yuko hivi. Unapoolewa umekuwa, au unapooa umekuwa, unakuwa na kifua cha kiume cha kutengeneza mambo nyumbani. Pale ambapo pamekushinda ndio unaongea na wazazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuisaidie ndoa ya kijana wetu waweze kufanikiwa na waweze kuishi katika maisha ya kimungu. Tumeongea maneno mawili kutoka kwenye hicho kitabu cha Waebrania, ni kwamba ndoa tuiheshimu sisi sote, hakuna anayebaki. Mimi na wewe tuheshimu ndoa, lakini kwa sababu hawa wawili ndio walengwa moja kwa moja, ndio wanatuongoza kwenye kuiheshimu ile ndoa yako. Nikiwa na kuona kwamba tena nikizunguka kwenye apartment fulani naona na wewe unatoka kule, tunaanza sasa kuona huyu sasa si mume wa mtu tena, huko anakuja kufanya nini? Unanipa sababu za kuto kuheshimu ndoa yako. Wewe mke na wewe unanipa sababu za kutokuheshimu ndoa yako kwa sababu ya matendo yako, unakuwa hauitendei ndoa yako haki, na Mungu atakuhukumu unaposhindwa kuheshimu ndoa. Na Mungu atubariki sote na alibariki neno lake katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haya, asante, tumelisikia neno la Bwana. Tunataka kwenda kipindi cha kubariki ndoa.
Mke wangu amewazidi wote, mabinti za wengi
Anza kumwandaa Malikia, ambie apange midomo yake vizuri. Angalia suti ya kijana mweke sawa, ili kwamba picha zitiririke akiwa yuko smart.
Katika mabinti niliyowaona, ila huyu peke yake amewazidi wote. Nimewaona warembo wengi,
Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kumwinua mchungaji ambaye ataweka mikono kwa ajili ya ndoa. Ni muda wake wa kuingia kati. Tukimaliza hapa hakuna kutengana mpaka mbinguni. Hivi nafasi ya kutoroka ingali mapema hivi. Lakini mchungaji akiingia kati hapo basi.
Ndoa ina siri kubwa, ndoa ina siri kubwa, ndoa ina siri kubwa, ndoa ina moyo una siri kubwa, moyo una.
Leo naitangaza ndoa ya Gustave na Chantale ambayo tutakwenda kuibariki leo, na ikiwa kati yenu kuna mmoja ambaye anaona kizuizi cha ndoa hii isibarikiwe, asimame kwa ukweli na haki, atujulishe ni kitu gani sahihi. Okay. Aha. Kuna mtu wa kusimama? Tuambie ikiwa ndoa hii inaweza kuzuilika. Hakuna? Asante sana. Msifikiri hilo tunaliuliza kwa sababu ya kupenda tu, halina maana. Lina maana kwa sababu wakati wetu wa leo mambo yamebadilika. Tunakuja kupewa mtu tubariki, na kumbe huyo mtu anakuwa mimba. Sasa wanaojua hiyo mimba ni ninyi hapa. Tamuona tunafanya ndoa leo na kesho anazaa. Hiyo ni haya sasa, ni aibu sasa mbele yetu na mbele ya Mungu vile vile, kwa sababu mtu akiingia leo katika uchumba na bado miezi 9 haijaenea amezaa, tunabariki mimba, hatukubariki ndoa. Na hicho ndio maana tunauliza hiyo ulizo, ikiwa kuna mtu anajua kile kitu atuambie, ili tusiende kufanya makosa. Na ikiwa ninyi mnasema hiyo ni kweli, tunakubali. Lakini wakati wa zamani kanisa lilikuwa na kamati na wamama wagunga. Kama ndoa inataka kubarikiwa kama hivi leo asubuhi sana, wale wamama wangeenda huko wanakwenda kufanya uchunguzi wao.
Na wanakuja kutoa ripoti, barikieni ni salama. Lakini kwa leo hiyo haipo. Wewe mama mgunga utaenda kufanya mtoto wa mama yake na mama yake hakuruhusu, itakuwa vita vya jamaa. Na ndio maana hilo linapotea kufuatana maadili. Lakini ni vizuri kufanya hivyo kwa sababu kutaleta uhakika wa kubariki ndoa mbele ya kanisa. Na ikiwa halipo, tunashukuru Mungu kwa hilo.
Like, Kaka, where should I put this? Like, where should I say? Because it's gonna be facing this.
Tutoke
No, it's gonna be facing Just record them.
bibi harusi na bwana harusi wasimame hapa mbele.
Should I record them? Does it matter?
Wewe ulikwisha fanya hili wewe, ndio maana uko pale. Ulikwisha fanya hili, uelekeze mwenzako kama vile ulivyofanya. Wapenzi, tumekusanyika hapa machoni pa Mungu na mbele ya mashahidi hao ili tuwaunganishe Gustave na Chantale katika ndoa takatifu. Ndoa ni hali iliyo na heshima iliyowekwa na Mungu wakati wa kuumba ili iwe baraka kwa mwanadamu. Ilikuwa inalindwa na amri za Musa, ikathibitishwa na manabii, ikaheshimiwa na mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ndoa ni muungano unaokazana na kudumu. Kwa njia hiyo, mwanaume na mwanamke wataacha wengine wote na kuwa mwili mmoja. Muunganisho huu ulitolewa na mitume kama mfano wa kuungana kwa Kristo na kanisa lake. Kwa hiyo ndoa si kitu cha kuingia bila kufikiri, bali kwa shauri, kwa akili na kwa kuogopa Mungu. Wewe kwenda pale, wewe nenda mwisho, fungua. Ni yeye. Sasa unafanya nini?
Okay. Tuonyeshe kama unampokea. Asante Bwana Gustave.
Mambo haya matatu yawe ngao kwa upendo wenu. Mambo haya matatu yatumike katika ndoa yenu. Mambo haya matatu yawe ngao kwa upendo wenu.
Gustave na Chantale, ninawaagiza wote mkumbuke kwamba kuna msingi mmoja tu wa nyumba ya raha na kudumu. Msingi ule ni kupendana na kuaminiana. Amen. Wakati unampenda hautakumbuka mwingine yote, yeyote yule hautamkumbuka. Wakati yeye anapokutii atakuamini na wewe utamwamini. Mfuate Kristo aliyekuwa mwaminifu hata kufa kama kielelezo chenu. Mfuate Mtume Paulo kama mwalimu wenu ambaye aliandika, upendo huvumilia, huwa na upole. Upendo hauna wivu. Upendo haujivuni, hauoni kiburi, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafute faida yake, hauoni hasira, hauhesabu mabaya, haufurahie udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli. Upendo huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Mkiwa na upendo kama huu mbele yenu daima, mkishikamana sana, mkijaribu kutimiza maagizo mnayoyafanya hapa, baraka ya Mungu itakuwa pamoja nanyi, na nyumba ambayo mnaiweka sasa itadumu kushinda mabadiliko yote ya maisha yenu. Gustave, utamtwaa Chantale kuwa mke wako wa ndoa, mkae pamoja kama mlivyoamriwa na Mungu katika hali hiyo takatifu. Utampenda, utamfariji, utamheshimu na kumtunza wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima, na ukiacha wengine wote utakaa na huyu peke yake tu kwa muda wote mtakapoishi wote wawili.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo. Chantale, utamtwaa Gustave kuwa mme wako wa ndoa, mkae pamoja kama mlivyoamriwa na Mungu katika hali hiyo takatifu. Utampenda, utamfariji, utamheshimu Na kumtunza wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima, na ukiachana na wengine wote utakaa na huyo peke yake tu kwa muda wote mtakapoishi wote wawili?
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Asante. Ni nani aliyemtoa Chantale aolewe na Gustave? Ni nani aliyemtoa Chantale aolewe na Gustave? Unipe njia hapo. Nakuomba unipe naye, umuweke kwenye mkono wangu. Asante.
I'll be your best man. I'ma be your best.
Unifuate sasa Bwana Gustave.
Motherfucker.
Mimi Gustave
Mimi Gustave
na kutwaa wewe Chantale
nakutwaa wewe Chantale
kuwa mke wangu wa ndoa,
kuwa mke wangu wa ndoa,
niwe nawe tangu leo hivi
niwe nawe tangu leo hivi
na baadaye katika mema
na baadaye katika mema
na katika mabaya,
na katika mabaya,
katika furaha
katika furaha
na huzuni, wakati wa ugonjwa
na huzuni, wakati wa ugonjwa
na wakati wa uzima.
na wakati wa uzima.
Nikupende na kukutunza mpaka kufa, na kwa hiyo nakupa uaminifu wangu.
Nikupende na kukutunza mpaka kufa, na kwa hiyo nakupa uaminifu wangu.
Sijawaambia mwachane, hapana. Mshikane hivyo hivyo. Niangalie sasa hapa. Mimi Chantale
Mimi Chantale
na kutwaa wewe Gustave
nakutwaa wewe Gustave
kuwa mume wangu wa ndoa,
kuwa mume wangu wa ndoa,
niwe nawe tangu leo hivi
niwe nawe tangu leo hivi
na baadaye katika mema
na baadaye katika mema
na katika mabaya,
na katika mabaya,
katika furaha na huzuni, wakati wa ugonjwa
katika furaha na huzuni, na wakati wa ugonjwa
na wakati wa uzima.
na wakati wa uzima.
Nikupende na kukutunza mpaka kufa,
Nikupende na kukutunza mpaka kufa,
na kwa hiyo nakupa uaminifu wangu.
na kwa hiyo nakupa uaminifu wangu.
Asante.
Mambo haya matatu yawe ngao kwa upendo wenu. Mambo haya matatu yatumike katika ndoa yenu. Nakupenda mpenzi wangu Nakupenda katika viumbe umezidi wote, nakupenda, nimekuchagua wewe wangu, nakupenda, kifo tu kitutenganishe, nisamehe, nikikukosea nisamehe, nisamehe, nisamehe mpenzi.
Mkono wa kulia Amen.
E Bwana Mungu Mwokozi, tupo mbele yako Baba. Hakuna chenye kinafanyika hapa bila ufahamu wako. Siku za leo ulijua kama Gustave na Chantale watenda kuwa mwili moja, na hivi tunakuita wewe uwe katikati yao, wapatie akili na wapatie ufahamu kabisa, waendelee vizuri. Baba, bariki hii ndoa kwa sababu ni wewe ulifanya ndoa iwe. Mfalme wa juu mbinguni, tunakuachia hata vya kutumia kuvidoe mu mikono yako. Itakuwa tu ni ufamilisho, itakuwa tu ni kujua kama mimi niko mke wa Gustave, kama mimi niko mume wa Chantale. Tunaomba mkono wako ufanye kazi katika jina la Yesu Kristo, yeye aliyekuwa mwokozi wetu. Amina.
Mambo haya matatu yawe ngao kwa upendo wenu. Mambo haya matatu yatumike katika ndoa yenu. Mambo haya matatu yawe ngao kwa upendo wenu.
Una mkono wako huu kushoto, wewe unashika kwanza mkono
Mambo haya matatu yatumike katika ndoa yenu.
unaonyesha.
Nakupenda mpenzi wangu ulivyoumbika, nakupenda katika viumbe umezidi wote, nakupenda, nimekuchagua wewe wangu, nakupenda, kifo tu kitutenganishe, nisamehe, nikikukosea unisamehe, nisamehe, nisamehe mpenzi, nisamehe, mimi ni mwanadamu lazima na giza, nisamehe, ninaomba nisamehe mpenzi, asante kunichagua niwe wako, asante, umetimiza ahadi ya ndoa, asante, nitajitahidi niwe mwaminifu, asante, asante mpenzi wangu, asante.
Shika mkono bwana kushoto. Pete hii nakupa
Pete hii nakupa
kama agano na amana za kuaminiana kwetu
kama agano na amana za kuaminiana kwetu
na upendo utakaobaki daima.
na upendo utakaobaki daima.
Amen.
Amen.
Tunaenda kwa Chantale amvishe Gustave. Pete hii nakupa
Pete hii nakupa
kama agano
kama agano
na amana za kuaminiana,
na agano amana za kuaminiana kwetu
amana kwetu na upendo utakaobaki
na upendo utakaobaki daima.
daima. Amen. Tuombe. Mungu wa milele, muumba na mlinzi Wa watu wote, mtoa neema yote na baraka, asili ya uzima wa milele. Waletee hawa watumishi wako baraka yako, mwanaume huyu na mwanamke huyu tunawabariki kwa jina lako, ili wakikaa pamoja kwa uaminifu, hivyo watu hawa watimize na kushika ahadi za maagano walioagana, wakae pamoja daima katika kupendana na amani kamilifu, wakiishi kwa kuzifuata sheria zako. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa sababu Gustave na Chantale wamekubaliana katika ndoa takatifu, wakiri hayo mbele ya Mungu na mkutano huu kwa kupeana uaminifu na kuahidiana, wakionyesha hayo kwa kukamatana mikono. Kwa hiyo, kwa mamlaka ya huduma ya kuwa mpastori katika kanisa la Yesu Kristo, na watangaza kuwa mume na mke pamoja, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Kunja magoti yenu Bwana. Mwenyezi Mungu Baba Bwana wetu Yesu Kristo,
Katika jina la Yesu Kristo tumekuja mbele zako Mungu.
ninakuja mbele zako e Mungu uliye hai,
Ni ahadi yako ambao ulitoa kwa wanadamu wote, ili mwanamke na mwanaume waambatane wawe mwili mmoja.
wewe wa baraka tele, Mungu mwenye enzi, ambaye unapana neema zote.
Na kwa saa hii Kristo, tunaweka mikononi mwako Kristo, wewe upeke upate kuwalinda katika nyumba yao Kristo, upate kuwabariki hawa vijana wetu wawili.
Tunakuja mbele zako kwa ajili ya Gustave na Chantale. Wewe mwenyewe uwe mbele yao na nyuma yao iwe ulinzi wako, e Mungu.
Tunawatia mbele zako Kristo, uongoze katika nyumba yao Kristo, ujaze baraka katika nyumba yao, uongoze,
Uwaonyeshe njia,
Yeah.
ufuate
uwajaze na Roho
This
mikononi mwako Kristo
wako,
Yeah.
uliowatayarisha.
uwalinde waendapo na waingiapo, uwaongoze katika kila hali ya maisha yao, wawe wako daima, walindwe na wewe kwa utukufu wa jina la Yesu, na wazae matunda mema.
Asante kwa sababu utawawezesha, uwabariki, uwape nguvu, uwachunge kiakili, uwachunge, uwape makini katika jina la Yesu Kristo. Jua kwamba utawalinda. Asante kwa sababu utawawezesha. Najua kwamba wewe peke utawapa matunda ili wapate kukaa katika nyumba yao kwa baraka kutoka kwako.
Uwabariki kama zilivyo baraka zako za tangu kuumbwa kwa mwanadamu.
Asante kwa sababu utawawezesha wawe mwili mmoja kwa heshima ya Yesu Kristo.
Asante Mungu kwa sababu utawalinda, utawaongoza na utakuwa pamoja nao katika utukufu wa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Tunaomba katika jina la Yesu Kristo.
Amina. Muingie ndani ya ulimwengu katika amani, muwe hodari. Munaingia katika ndoa. Mulisikia mhubiri hapa? Yale mambo mawili muyaweke katika maisha yenu: kulinda usafi wa kitanda chenu Na kuwa waaminifu katika nyumba yenu. Usiende kufanya vitu ambavyo hamkuapishwa hapa. Yale ambayo muliapa hapa ndiyo yatakuwa kiongozi wa maisha yenu, kwa maana mmefungwa pingu za milele. Wanawake wangapi hapa kwetu walikuwa wanajaa wengi, ukienda nje huko wanajaa wengi, kule kwenye ulitokea kule walijaa wengi, lakini ulikuja tu, Chantale iko wapi? Chantale iko wapi? Na pale alipokuwa Chantale ndipo kama aha, ndo huyo Mungu amenichagulia. Kwa hiyo umpende kuliko chochote ambacho unakipenda katika maisha yako, na yeye akutii kuliko chochote katika maisha yake, na hivyo mtaweza kushinda vishawishi vya dunia hii. Wanawake wengi wako huko, eh? Wale ambao wanatembea tembea hivyo, wewe utakuwa unaangalia hivyo na unatupa mkono upande ule, unaenda, maana unawaambia niko na wangu wa milele, na yeye niko na wangu wa milele. Kwenye media zenu kuko wanaume na wanawake pamoja, wanaweka franga hapo chini, na mwanamke anakuja anaogota anaogota anaogota, anaenda kuingia mpaka chumbani, amekwisha olewa yule. Ule ni mfano wa kuambia ni kwamba msibanwe na pesa, msibanwe na pesa, muendeleshe maisha yenu. Mashahidi wengi katika ulimwengu wanawazunguka na wanatuangalia vile tunavyoishi. Kwa hiyo unaingia katika ulimwengu, muwe na amani ya Mungu na muwe hodari.